What they choose to fact check and what they choose to ignore or even promote is nothing more than a political activism group or
Mtandao wa kijamii wa Twitter umeficha chapisho la Rais wa Marekani Donald Trump linalowataka polisi wa Minneapolis kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji wanaopinga kifo cha mtu mweusi George Floyd kwa madai ya kuwa unakiuka sheria za mtandao huo za kuhamasisha vurugu. Hatua hii inakuja ikiwa maandamano hayo yanaingia siku ya tatu mfululizo, huku kukiwa na vurugu pamoja na uharibifu wa mali ikiwemo kuchomwa moto kwa kituo cha polisi cha Minneapolis. Sehemu ya chapisho hilo la Rais Trump linasema waandamanaji hawa wanavunja heshima ya kumbukumbu ya George Floyd na hatoruhusu hili litokee. Ameongea na Gavana Tim Walz na kumwambia kikosi cha ulinzi kinaenda. Trump alimalizia kwa kuandika kuwa uporaji utakapoanza na risasi zitaanza. Asante. Mtandao wa Twitter unazuia chapisho hilo la Trump ikiwa ni saa chache zimepita tangu Rais Trump kutia saini agizo linalolenga kuondoa baadhi ya marufuku ya kisheria ambayo mitandao ya kijamii inazo.